Maskini wenzangu, wa Tanzania wenzangu, habari za asubuhi. Kijana wenu hapa Sativa. Kwanza nipende kuongelea ishu moja ambayo imekuwa inafanya kama inaleta contradiction kidogo. Tunavyomwita Samia ni Idi Amin mama. Sababu kuu ya kumwita Idi Amin mama ni matendo aliyofanya Idi Amin Dada. Idi Amin Dada kuna kauli yake moja maarufu aliwahi kutumia inaitwa, nchini kwangu kuna uhuru wa kuzungumza, lakini siwezi kukuhakikishia uhuru baada ya kuzungumza. Tanzania kuna hiyo hali kwa sasa na imekuwepo for over tangu ametake over mama. Wapinzani, wakosoaji, baada ya kufanya hicho wanachokifanya, usalama wao umekuwa haupo, na hiyo ndo fact kubwa ambayo tumeitumia kumuita huyu mama ni Idi Amin. Unaweza ukawa hutuelewi tunavyozungumza hiyo kauli kama hujafikwa au hujapata mtu wa karibu yule ambaye amepitia hii kipindi au haya maafa ya kutekwa, kupotezwa. Kuna watu wengi sana, kuna familia maelfu zinalia na utekaji. Just imagine kuna yule jamaa maarufu hapa katikati alikuwa anatoa zile nyimbo za Chadema, si alitoa wimbo wa No Reform No Election. Ali translate, aliuimba kwa namna ya dini, alisema waraka wa Chadema sijui nini na nini, ile ngoma. Yule jamaa juzi ametekwa. Ndio ile fact, tunarudi kwenye ile fact kwamba kuna uhuru wa kujieleza, ila siwezi kukuhakikishia uhuru baada ya kujieleza. Hiyo ndo hali ambayo tunapitia kama taifa, na huoni, husikii chochote kutoka kwa viongozi wakiongea. It's like amepotea kuku tu. Hata zamani familia zetu ilikuwa akipotea kuku nyumbani ya mlali, mnaenda kutafuta huyo kuku hadi apatikane. Lakini this time around anapotea mtu, they are just okay, they just cool, they don't care. Ndio maana tunamuita huyu mama ni Idi Amin na ndiye anayetupoteza. So you can feel, you can see, jeshi linapewa taarifa, yani linapewa maelekezo kwamba nataka ripoti ya Mzee Ali Kibao, lakini inapita zaidi ya mwaka sasa, ripoti haijatoka, wapo kimya.